In our country.
Over 40,000 farmers engaging in livestock, maize, vegetable and poultry farming in Taita Taveta County have benefited from the National Agricultural Value Chain Development Project by receiving 1 million shillings each. The farmers from the 20 community-driven development committees will also receive training to boost food security and their livelihoods, as Hezron Kimari now reports from Voi.
Well, over 40,000 farmers from 20 groups from 20 wards here in Taita Taveta County will stand to benefit from training and funding from World Bank through Taita Taveta County in a way to boost food security and also to improve their livelihood. And now we'll be getting opportunity to hear sentiments from leaders and also farmers.
Taita Taveta tulisajili wakulima zaidi ya 51,000 na huu mpango wa CDDC tumefikia wakulima 41,000. Kwa hivyo kuonyesha kwamba tumefikia asilimia 80 ya wakulima katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Kwa hivyo tunaendelea vizuri, na tukasema hata ile asilimia 20, kumbuka kaunti ya Taita Taveta na vitu vingi tofauti na kilimo. Kuna watu wanafanya madini, kuna watu wana mashamba makubwa makubwa, hawakuhusika katika hii process ya kutengeneza hizi CDDCs katika ward, ndio maana labda hawakuweza kupatikana. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba hizi CDDC zote leo zinaenda nyumbani. Gavana amewakabidhi hundi kila ward ya shilingi milioni 1 moja.
Sasa ni wao kama vile nimeelezea, Wambogoni watembee kule Beruha, kama Wamwanda watembee huku sehemu za Kasigau, wote yani watembeleane na wajue ni kitu gani ndio watakuwa na ni kitu gani inaendelea, alafu wenyewe wakishikana utakuta mambo mengi sana yanabadilika, na ndio tunaomba tuwe namna hiyo, maanake utakuongezea chakula kwako wewe mwenyewe na familia kwako, vile vile commercialization, maanake ya kuuzauza, utakuwa na pesa mfukani, watoto wako watasoma bila kusumbua mtu, na hayo ndio sisi tunakimbilia. So wananchi, huu mradi naombeni mushike kwa nguvu na mupokee na mjaribu vile mtakavyoweza hizo SACCO zenu muongeze pesa, so that mkiongeza mtapata mara mbili. Mkiweka milioni 10 mtaongezewa milioni zingine 10 zaidi, mkiweka 5 mwaongezewa 5, so that muwe na pesa ya kutosha.
Kupitia kwa hizo SACCO zetu ambao wataweka hiyo pesa na watu wataenda wachukue mikopo wafanye maendeleo yao ya ukulima, waweze ku commercialize ukulima, tofauti na pale Wataita walikuwa na ile taswira ya kuwa ukulima ni wa kujiwezesha chakula, lakini at this time tumeona kwamba na CDP wanajaribu kutufafanulia, kutuambia ya kwamba ukulima sio wa kuweka chakula mezani pekee, bali ukulima unaweza kutumika kama kupata vipato kama kazi zingine zile.
Himizo langu kwa wananchi ni kwamba kilimo kweli kilikuwa kimeenda chini kwa sababu ya hali ya anga, lakini tunasema ya kwamba katika mradi huu wa NAVCDP pia uko na kitengo ile ambayo tunaita Farmer Led Irrigation Development, ambayo sasa inaenda sasa wakulima wenyewe wakitambua mahali pao ambao wanaweza, maanake shida ya wakulima zaidi ni ukosefu wa vile tunasema ukosefu wa maji ili waweze kukuza. Lakini sasa mradi huu pia utafadhili zile tunaziita farm ponds, tunaita water pans, hata dams, ili wakulima, na tunasema it is complete pamoja na issue of irrigation kits.
Mi kitu nataka kuambia kwanza vijana, tunakula kwanza, hiyo ni kitu ya kwanza, we eat, so lazima tuzalishe kwanza chakula. Alafu kitu ya pili, kutoka kwa experience yangu, mimi nimefanya kilimo kidogo kwa muda. Kilimo ukiifanya ukiwa na capital, shida ni capital. Ukiwa na capital na upate advice mzuri kutoka kwa my extension officers, uinvest vizuri, ni biashara tu smart ambayo inaweza kukupea job kama hao watu wengine.
Well, the farmers within the 20 groups also have been challenged to invest heavily in the SACCO so that they can earn more from the project. Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.
The Mnazi Brew and calls for coastal unity took center stage during the 20th